Sisi tulianza 2016 kusajili kampuni. 2017 tulianza kuagiza aina mbalimbali ya miche kama nilivyosema, aina kama zaidi ya 50. 2018 zile baadhi ya aina tukaona moja kwa moja zinagoma, tukazitoa, tukaanza kureplace ambazo zile zinakubali, yani hata kupata yale ukuaji. Kwa hiyo baada ya miaka 4 tukaanza kupata matokeo tayari. Sasa zile aina ambazo tulipata matokeo ndo tumebakisha, na zile aina ambazo hatujapata matokeo mazuri ndo tunaendelea kutoa. Na hatutaki kung'oa mti na kutupa, hapana. Huwa tunakuja kubadi au kufanyia grafting mle mle aina ambazo zinakubali. Ndio kinachofanyika katika hili shamba. Ni shamba darasa, kwa sababu sisi tunataka kukita katika tafiti. Baada ya utafiti ndo tuuze miche yetu kwa wakulima, alafu sisi tunaenda kununua yale matunda kwa wakulima. Tuna maelfu na maelfu na maelfu ya aina. Kwa hiyo ni wewe mkulima kujua aina kwanza ambalo unahitaji, na aina ambalo soko linahitaji pia. Umeona, na ladha ya ile aina. Na sisi tuna aina nyingi tu ambayo ina ladha nzuri sana kwa ajili ya kula ama kutengeneza juisi. Lakini unapozungumzia kwa Morogoro tunazo aina tatu tu. Lakini hizi aina tatu pia unaweza ukapanda Njombe na zinakubali bila shida. Tuseme kiufupi, apple inakubali sehemu za baridi sana. Baridi kishaingia tu, haya majani yote haya unayoona hapa yanakuwa yani kama yanazeeka fulani. Kwa hiyo huku hatuna baridi ya kutosha ya kupukutisha majani haya. Sisi tunakuja shambani mwezi wa 5, tunakuja kupukutisha kabisa haya majani. Tukipukutisha mti unalala mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwanzoni miti inaanza kuamka. Inapoamka inaamka na majani mapya pamoja na maua moja kwa moja. Kwa hiyo hapo sasa unaanza umwagiliaji. Baada ya mwezi wa 8 tayari naweka matunda. Katika kilimo cha apple, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ni mwaka wa ukuaji, haturuhusu matunda kwenye miti. Mwaka wa 3 ndo tunaanza kuruhusu matunda kwenye miti. Manake mti hapo tayari itakuwa umesha, yani unajiweza sasa kubeba matunda, kwa sababu ukiruhusu matunda mapema, kitu kitakachotokea ni kwamba nguvu inaelekezwa katika kuuza yale matunda badala ya ukuaji. Unaona, ndio maana tunashauri wakulima kwamba haifai kuacha matunda ndani ya miaka 2 ya mwanzo. Na kwa nini tunawashauri wakulima kukita kwenye kilimo cha apple? Ukiangalia Tanzania hii, watu wengi sana wanakula apple, na nyewe wenyewe mnaweza kuwa washahidi. Maepo yanaliwa mno, lakini asilimia kubwa yanaagizwa kutoka nje, South Africa. Na watu wengi wamezoea kwamba matunda kuzalisha Tanzania hii ni matunda ya apple kuzalisha Tanzania hii ni ngumu, lakini sio ngumu. Ni kilimo cha kawaida ambao inahitaji tu wewe kupata ujuzi au elimu. Na sisi kama kampuni tuko tayari kuwasaidia hao wakulima, iwe wakulima wadogo wadogo au wale wakulima wakubwa kabisa, hata wakulima wakati, tunawasaidia, tunawapa elimu juu ya kilimo cha apple. Kwanza apple unaweza ukauza fresh. Asilimia kubwa ya matunda yetu tunauza fresh. Alafu kampuni imeagiza mashine ambayo itakuja sasa kuchakata juice. Maana yake unaweza ukachakata juice kwenye apple na mvinyo, yani ile apple cider. Lakini vile vile unaweza ukakaushwa maepo alafu ukaipaki, zinakaa kwa muda mrefu. Oh, ni haya yote ni kuongeza thamani katika tunda la au zao la apple. Walio wengi wamelima parachichi sana sana, kila familia ina parachichi. Lakini sasa huwa tuna mtazamo tofauti, kwa sababu baada ya miaka miwili, mitatu, minne ijayo utakuta kwamba parachichi thamani pengine inaweza kushuka, kwa sababu soko linategemea sana sana soko la nje. Lakini apple Linategemea sana soko la ndani. Ndio maana sisi hatutahangaika. Tulianza kufikiria pia kwamba tupande parachichi, lakini baadaye tukasema hakuna haja, kwa sababu kila familia ina parachichi. Sasa kama mimi nina parachichi nyumbani kwangu, je, utaniuzia tena maparachichi yako? Itakuwa ngumu, kwa sababu na chuma ya kwangu nyumbani. Na pia kilimo cha apple naweza kusema kwamba haitumii maji mengi sana kama maparachichi. Parachichi msimu mzima lazima umwagilie, yaani mwaka mzima tuseme lazima uwe na maji. Lakini apple kuna kitu kinaitwa dormancy. Inafika miezi ya dormancy, yani miezi ambayo apple miti inalala. Mti ukishalala hakuna haja ya kumwagilia kwa sababu hakuna ukuaji kabisa mpaka mti unapoanza kufungua tena macho yale, manake inakuonyesha kwamba ni muda wa kuamka sasa, anahitaji maji pamoja na mbolea. Na ni vizuri pia kuzingatia tuseme mbolea chokaa. Ukiangalia ukanda wa huku nyanda za juu kusini, kuna changamoto ya tindikali sana kwa sababu ya mbolea hizi za dukani za kemikali, na tunaweza kusema kwamba wakulima wana mazoea, yani unalima zao moja kama mahindi kile miaka 20 eka hiyo hiyo shamba hilo mahindi tu. Kwa hiyo inabidi tubadilishe mtazamo, tuanze kutofautisha mazao. Kwa mfano mwaka huu ukilima mahindi, mwakani basi panda hata marage, viazi, inasaidia shamba lako kupata au kurutubisha shamba lako. Sasa kwenye kilimo cha apple lazima ujue pia afya ya udongo ni muhimu, na sio hata apple tu, hata maparachichi yako, hata mahindi, hata marage, ujue afya ya udongo ili uweze kutafuta mbolea ambayo inafaa kwa ajili ya udongo wako. Ingawa sisi tunashauri wakulima kutumia mbolea ya samadi. Tulichukua mbolea aina sample mbili Kenya kwa ajili ya kupima mbolea mtani ya kuku pamoja na ya ng'ombe. Tukachukua mbolea ya Silverlands ya kuku tukapima. Tulipopima tukakuta kwamba mbolea nzuri ya ambayo ni nzuri kuitumia yenye madini yote ni mbolea ya Silverlands.
Kutokana na kilimo hichi cha maepo, upande mkubwa sana kwa Tanzania kwa sasa, maepo kutoka hapa Iringa tunasambaza maepo kwenda Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Zanzibar, mpaka Zanzibar pia maepo yamefika. Kwa maana yake asilimia kubwa sana ya kilimo hiki kwa sasa hivi kwa Afrika hii, yani naona naweza nikasema kwamba kimefikia mahali pakubwa sana. Tumeanza na mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe kwa sasa tumeweza kuchukua karibia tani 20. Maana yake mpaka sasa tumeweza kupata tani 20, lakini bado kuna wakulima ambao bado yanaendelea kuwa ni mengi na bado tunaendelea pia kununua. Maana yake ndani ya hii miezi karibuni tunaweza tukaleta mashine ya kusagia apple cider pamoja na juice pamoja vitu vingi sana kwa ajili ya kupata hayo maepo. Toka tumeanza hapa tumejaribu kufanya majaribio ya strawberry ambayo hiyo ndo tumefanya majaribio kwa kipande kidogo, japokuwa tunatarajia pia mwaka huu tuweze kufanya kipande kama cha hekta 1 ya strawberry. Kwa sasa kampuni ina wafanyakazi zaidi ya 40. Zaidi ya 40 maana yake au ni wanafunzi wafanyakazi ambao wameshaajiriwa zaidi ya 40. Maana yake kuna wale ambao wanakuja kufanya kazi ya aidha wiki moja anaondoka, au tunaweza tukasema ni wafanyakazi wa siku. Ila wafanyakazi wale ambao wameshaajiriwa ni kama wafanyakazi 40.